Aina ya kwanza inaitwa silent installation.
Ndio.
Silent installation ni ule utambulisho wa programu. Nikisema programu nazungumzia kitu kama ilivyo WhatsApp, kama ilivyo Instagram,
Instagram, TikTok, siku hizi.
Facebook, TikTok, Yes, X.
X.
Kwa hiyo kuna hiyo silent installation. Silent installation ni ile hali ya silent ni ukimya. Kwa hiyo unafanya installation katika hali ya ukimya. Ukimya naomaanisha ndio yale maswali ambayo ulisema wakati unatambulisha programu, yani una install kwenye simu janja yako. Inakuuliza sijui unakubali masharti na vigezo, chagua ndio. Sijui unakubali twende hatua inayofuata, chagua ndio.
Ndio.
Yes, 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 ndio. Asa silent haihusishi hayo maswali. Yaani silent ukishabonyeza yale maswali yote yanajipiga okay, tayari ishasetiwa. Kwa hiyo kwenye ile linki mdukuzi hasa, kwa sababu pale anacheza na uwezo wako wewe wa kufikiri.
Ndio.
Sababu wewe intentionally kwa matarajio unategemea kwamba nitaulizwa maswali, lakini maswali sasa hayapo. Kinachofuatia ni nini? Kuna aina ya pili ya installation inaitwa unattended installation. Au kwa jina jingine tunaweza tukasema ni headless installation, ambao silazimiki mimi kufika lile eneo la tukio kama ni kwenye simu ya muhusika, au huyo mdukuzi kufika kwenye simu ya muhusika. Umeona? Kwa hiyo ukikusanya silent installation, ukakusanya na unattended installation, ukazitengeneza pamoja, alafu ukazibebanisha kwenye link. Na bahati mbaya inaweza isiwe link, unaweza pia katika jitihada za serikali nasema usifungue message ambao wewe hauko tayari nayo. Watu washajua huyu jamaa anapenda mpira au jamaa anapenda fashion. Kama ni mpira utatumiwa kiatu labda cha mcheza mpira fulani. Ukigusa ile we namba huijui, lakini unaonyesha utayari, interest kuweza kuchat nayo. Ukigusa unakutana na unattended silent installation.
Hatari hapo.
Unakuwa umeisha.
No.